Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kupitia tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NANDY pamoja na mpenzi wake BILNAS. NANDY kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameweza kuposti video. BILNAS unajua na BILNAS pamoja na NANDY jinsi wanavyoishi penzi lao ni kama vile wamekutana jana, lakini wana miaka mingi sana, wana miaka mingi sana, na ndio inavyotakiwa kuwa kwenye mapenzi. Yaani unajua kwenye mapenzi haitakiwi mchokane. Yaani kila siku mwe mnafanyana surprise kama vile mmekutana jana tu. Kila siku mfanyie surprise mpenzi wako kama vile mmekutana leo. Lakini walio wengi akishakaa na mpenzi wake miezi mitatu, miezi mitano, mwaka moja, basi ule upendo uliokuwa nao mwanzoni kipindi wanatongozana huwa unafutika kabisa, unaisha. Na mwisho wa siku mwanamke anaweza kaamua sasa, mbona siku hizi sipendwi. Akitokea mwanaume ambaye anamkia wa nje, basi yule mwanamke anampa nafasi yule mwanaume ambaye anamkia ambaye ni wa nje. Lakini vile vile mwanaume mwanzoni mwanamke anaweza kuwa anampenda mume wake, anamjali, anamtumia meseji, anamuuliza uko wapi hivyo, lakini baada ya muda kupita, mshazoeana, yale mapenzi tena yanapotea. Mwanaume akipata mwanamke mwingine pia nje ambaye atakuwa anamjali hivyo, anamuuliza umeshakula, umefanya nini, uko wapi, mbona muda umeenda? Lazima upendo unahama kwenda kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo lakini NANDY na BILNAS mapenzi yao hayabadiliki, ni kwa sababu ya surprise kama hizi ambazo wanafanyana, wanakuwa wanapendana sana. Adhifu wamekutana siku ya jana, adhifu ndo wameanza juzi, lakini wana miaka dahari, wana miaka mingi sana wakiwa pamoja, mpaka wana mtoto, wamefunga ndoa. Kwa hiyo bado wanaonyesha ni jinsi gani wanapendana sana. Sasa NANDY ameweza kuposti video akionyesha amefanyiwa surprise kama zile zile ambazo alifanyiwa mwanadada Tessy Chocolate na mpenzi wake. Hebu tumsikize NANDY hapo afu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments baada ya BILNAS kumfanyia surprise mpenzi wake Nandela.
You're my rose, but I still give you your flower. Na kasi sahihi.
Thank you so much, my love. Thank you so much, Mel. I'll make sure I won't let you down tonight. Leo kitawaka pale The Grace. Mungu amenipa nguvu. Baby, I love everything.
Ni sasa hivi.
Kama kuangalia unaona NANDY yuko happy kweli kweli, anafurahi kusema kwamba thank you my love BILNAS, nakupenda sana. Wasema BILNAS na NANDY mapenzi yanazidi kupamba moto. BILNAS amfanyia surprise ya maua mke wake NANDY kama kumpa pole ya kuumwa. Alikuwa anaumwa, akasema kwamba mpenzi wangu sasa hivi amekaa sawa, amerecover, acha nimfanyie kidogo surprise, akamletea zawadi ya maua. Mapenzi yanatakiwa yawe hivi, yani mashamla shamla yawe mengi sana kwenye mapenzi, yani mambo yawe mengi, mazawadi yawe mengi kuliko story. Stories ziwe kidogo sana, matendo yanakuwa mengi. Wasema mlosema Wachaga sio romantic, Nenga anatuwakilisha vizuri sana jamani. Wachaga sisi tuko very very romantic. Unaona anachokifanya Binenga, BILNAS anafanya mambo makubwa sana kwa dada yetu NANDY, anampenda sana kiukweli. Wasema kuchafua tu nyumba, hasa ndo ustaarabu gani huo? Unaita maua unasambaza nyumba nzima, baadaye tena mwanze kusumbufu, mwanze tena kusumbuka kufanya usafi. Usi ni ujinga. Wasema kwani hujui kama mapenzi ni uchafu bro? Kuchafua nyumba ndio romantic wenyewe sasa huo. Kama ulikuwa hujui, kajifunze mapenzi mzee baba. Wasema alafu dada wa kazi ambaye yuko single ndo anakuja kusafisha, maskini wa Mungu. Mapenzi haya jamani. Wasema kwamba kutesa tu wadada wa kazi, baadaye aanze kusafisha ile nyumba lote eti mapenzi na romantic. Romantic gani kwenye kuchafua nyumba? Wasema yeye watu wanayaona. Okay, kaandika matusi lakini siwezi kuyasogeza.
Wanasema sasa toka lini mapenzi yakawa ni usafi? Mapenzi ni uchafu mzee baba. Ndio maana mtu anaingia sehemu ambayo kiukweli si sahihi kupaingia, lakini anaamua kufanya yote tu kwa sababu kumfurahisha mpenzi wake. Mapenzi ni uchafu. Wanasema habari, naitwa Darkstone, nimekuletea wimbo wangu mpya unaitwa Zawadi, naomba muda wote usikilize. Okay. Wanasema kuna hao wanaofanyiana surprise, alafu kuna mimi ninadanganywa kila siku kama mtoto mdogo. Nyie mapenzi yananinyosha, yananinyosha sana. Yani siku nikimpata mwanaume mfano BILNAS, wala sitomuumiza, nitampenda sana. Hao ni wale ambao wanajitangaza, alafu nakuta huyu ndo hatari, ni pasua kichwa. Unasema njoo nikupe mapenzi kama una pesa, kama una pesa yako. Wanaume tunapenda sana wanawake ambao wana pesa, lakini kama una pesa mapenzi utayasikia tu. BILNAS anampenda NANDY kwa sababu NANDY ana pesa. Wanasema mambo ya wazungu hayo, nyie mnachafua tu nyumba bure. Wanasema NANDY ndo msanii wa kike anaongoza kwa kujisurprise mwenyewe na kusingizia akaitoa zawadi na mume wake. Vitu vingi sana NANDY anafanywaga na mume wake, lakini bado watu wanaamini kwamba BILNAS hana pesa za kuweza kumfanyia surprise mpenzi wake Nandela. Wasema mauma ndo nini jamani? Wasema kumbe ukiwa unamfanyia surprise mpenzi wako anafurahi kiasi hiki. Na mimi acha nijitahidi siku moja nije nimfanyie surprise mpenzi wangu, maana amechoka kuwa analialia, anatamani pia nimletee zawadi, lakini huwa simletei zawadi. Nijitahidi this time nianze kumletea vizawadi vidogo vidogo mpenzi wangu na mimi nifurahie. Wanasema kwamba I have tried several platform, they did work out but I did that kile matangazo. Wasema huo ni uchafu tu jamani, mnachafua tu nyumba bure. Eti surprise, surprise gani za hivyo? Surprise gani za kijinga kiasi hiko? Mimi siwezi, ukiniambia surprise inatakiwa uniletee surprise ya pesa na sio maua kuchafua nyumba bure. Wasema huo ni uchafu tu. Wasema nyie hamchokani jamani, yani kama vile ndo kwanza mapenzi yameanza jana. Na ndo raha ya mapenzi. Unategemea NANDY atafikia tu aanze kukumbuka mwanaume mwingine kama kila kitu anafanyiwa na mpenzi wake? Mwanaume atakuwa hivi, mletee zawadi mke wako ambapo utapata nafasi, lakini kama una nafasi usiforce mambo, utaiba. Na usiendeshwe na hisia kwa sababu eti mwanamke wako anataka hiki alafu una uwezo wa kufanya hicho kitu au ukataka kuforce, mwisho wa siku ukaja ukaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa hiyo fanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kama huna uwezo nacho unavunga tu, unashumu kama vile huna chochote, so huna msaada wowote kwa wakati huo, una chill. Unasema kwani hawaishi pamoja jamani? Mbona dada yuko kwa apartment yake jamani? Au washaga achana tu, imebaki kuombana misamaha kwa kutumiana maua. Mi najua okay. Unasema mbona kama vile kachafua tu sebule jamani? Jamani mume wangu, wewe unashindwa nini kuniletea hata maua ya 50,000 tu au 20,000? Mbona NANDY analetewa zawadi kiasi kuna mpenzi wake? Wewe unashindwa nini jamani? Kikweli mimi naumia sana. Kwa nini unifanyie surprise kama hizi? Nyinyi ndio mnasababisha mnaachana na ume zenu kwa sababu ya tamaa ndogo ndogo kama hizi. Rizika kile ambacho unakipata kutoka mume wako. Hata kama yeye anapambana kuleta diko tu nyumbani na kuletea chakula, hivyo tu furahia. Wanasema surprise au chafu au kuchafua nyumba. Wanasema kumbe ukiwa unafanya surprise, anyway kuna kina sisi ambao surprise zenyewe hatujawahi kuzisikia. Hatujawahi kuona vitu kama hivi. Tunasikiaga tu kwa kina NANDY na watu wengine, lakini sisi kama sisi hatujawahi kufanyiwa vitu kama hivi. Na Mungu atusaidie na sisi siku moja tufanyiwe surprise na wapenzi wetu, tufanyiwe surprise na wapenzi wetu. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini subscribe nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku tunakuwa tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Tugeza Online.